Hamna ugumu wowote kwa sababu tunacheza kwenye viwanja nje ya nyumbani. Hivi tuko tunaenda mwaka wa pili sasa. Nasikia kama tuko tunazoea. Haitupatii ugumu wowote.
Wewe kama mchezaji ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Yanga unamtazamia kama tishio na unamwangalia haswa kwa jicho la tatu?
Na nitaweza nikasema Max ni mchezaji mzuri sana, mchezaji anajituma. Naweza sema kama ni
Ni Max tu peke yake.
peke yake.
Young Africans wana mchezaji ambaye anaitwa Chama, ana rekodi nzuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika, mmoja wa wachezaji ambao wana magoli mengi.
Unawaza.
Kwenu nyie hamumchukulii kama mchezaji hatari zaidi kutoka Young Africans?
Na kwangu mimi ni mchezaji mkubwa.
Chama.
Yanga ina wachezaji wazuri, sitoweza Aziz Ki, Pacome Zouzoua, ni wachezaji wazuri sana. Lakini kama mimi mwenteza naweza ona kama labda ataweza change kwa kila kitu. Max naweza nikapatia pointi nyingi kwenye mchezo huu.
Kwa hiyo hofu yako kubwa ipo kwa Max.
Yeah.
Kwa wewe ni unazungumza Kiswahili kizuri. Kwa Tanzania natamani kufahamu kufika kwako Al Hilal Omdurman ilikuwa rahisi na ngumu kwa kiwango gani?
Mimi Mrundi, ni mtu wa Burundi, naongea Kiswahili lakini tunaona kama sio vizuri sana, napambana tu.
Vizuri, vizuri. Ilikuwa rahisi wewe kufika Al Hilal Omdurman au ilikuwa ni ngumu kwa kiwango gani?
Hamna, kwa sababu tunaona kwenye mpira kuna connection. Sasa kufika huko ni connection. Hauwezi ukajibeba kwenye, tunaona kama kutoka Burundi na Sudani ni mbali. Lakini sasa unakutana kuna connection inapaswa kuwepo ili mtu afike huko.
Ulishakutamani kuchezea ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania. Ai! Labda itafika.
Lakini hujawahi kutamani?
Labda itafika, siku itafika itaonekana, kwa sababu ukishakuwa na tamaa, nikishasema kama nitaweza kuwa na tamaa, nitaweza kuwa nasema vibaya, kwa sababu kila kitu chote ni mpango wa Mungu. Leo nitaweza kuwa Al Hilal, kesho nitakuwa hapa, sijajua.
Watu wanaizungumziaje ligi ya Tanzania huko uliko? Labda ushauri kwa Warundi wenzako.
Ligi ya Tanzania ni ligi kubwa na ni ligi nzuri sana na wanacheza vizuri, kila mtu anaona. Anaona kama ni ligi nzuri sana, wanapambana. Ndio hivyo.
Hapo piga piga. Niongee. Iko ni kikosi cha wananchi Young Africans ambao hivi sasa wakifanya dua ya pamoja kabla ya kuelekea katika mazoezi yao, ambako tunajua Young Africans wapo na mwalimu mpya ambaye kutokea kule nchini Afrika Kusini, ambaye huyu ni raia wa Kijerumani Ramovic, na hapo wakifanya dua ya mazoezi ya pamoja ambako kabla ya kuanza mazoezi yao ya session hii ya jioni. Tunaona wachezaji mbalimbali wa Young Africans, pia tunamwona technical director wa Young Africans ambaye huyu ametokea KMC, ambaye alikuwa kocha wa Azam, Maulin, raia wa Somalia. Wachezaji kadhaa tunawaona wakiwa katika makundi mbalimbali. Tunajua mwalimu mpya amekuja, ni muda inabidi chake na kukijua zaidi, ambako mazoezi haya ni kukabiliana na mchezo wa kimataifa CAF Champions League dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambao Yanga hatakuwa ni mwenyeji wa mchezo huo, ambako mashabiki wa Yanga bado hawajaiona Yanga yao mpya chini ya kocha mpya, huku maneno yakiwa ni mengi, pila la Kijerumani litakuwaje? Sisi tupo hapa kukupa kile ambacho kinaendelea jioni ya leo katika dimba la Benjamin William. Hapo tunaona yao na wachezaji kadhaa. Mtazamaji, au ni Young Africans ambao wenyewe hapo wanafanya mazoezi madogo madogo ya kupasha misuli. Wachezaji mbalimbali chini ya kocha wao. Young Africans inajiwinda na mchezo wa kimataifa, karata yao ya kwanza katika hatua ya kundi, akiwa na Pacome.
Baka Bareke kwa mbali pia akiwa na Duke Abuya, Great Dasili Yahya Abbas pamoja na Malik ambaye huyu wananchi wamemisi kumuona kweli kweli, ambaye yamekuwa sehemu ya hivyo bado ana deni kwa wanayanga. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na mchezaji wa zamani Azamfc, The Old King Ngeli akiwa na Wanja Kid Dennis Kane, huku Captain Dickson Job dhidi ya mtoto wa Chikinga Kibwana Shomari, Shehani Amis na Nixon Kibabage mchezaji anacheza Difaa Jadida ya Morocco. Na mwishoni kabisa hawa ni wachezaji ambao wachezaji wa Simba kwa misimu kadhaa nyuma, lakini hivi sasa wakiwa ya Twiga na Jangwani Mwasaka Kipu. Katika nyasi hizi za Benjamin Mkapa kuna mabara yake aliyafanya, na upande huu huu ndio alikuwa Zinkana akati akiwatumikia Simba, lakini sasa hivi yupo na wananchi Yanga Africans. Jonas Gerard Mkude Mungu, moja ya viungo bora kabisa, naye kutokea Morogoro Soro Bahali, yupo kwa wananchi. Wakati hayo yakiendelea hapa Benjamin Mkapa, tunajua magolikipa wa Young Africans mtu kama Djigui Diarra, Abubakar Komein pamoja na Abu Twalib Msheli nao wakipata. Na mtazamaji, katika kukujua hili ni kwamba hii Young Africans haijatupa karata yake ya kwanza katika michuano ya kimataifa, hivyo wanajiwinda dhidi ya vijana wa Florent Ibenge ambao wao wa Sudani ya Kusini, lakini hivi sasa katika nchi ya Mauritania kutokana na Sudani ya Kusini kukumbwa na machafuko ya kisiasa. Na mtazamaji, ni Young Africans wakiendelea kupasha misuli moto. Sisi tupo hapa kukupa kile ambacho kinaendelea Benjamin Mkapa jioni ya leo, wakijiwinda pia. Tutafahamu kujua nini ambacho mwalimu mpya amekiongeza kadhaa ambao wamejiunga na Young Africans. Tutahitaji kujua viwango vipi vya wachezaji vitakuja tena, maana wanasema kwamba kila mwalimu mpya anayekuja wachezaji wanaanza upya. Wale ambao hawapati nafasi tutawaona kirejea tena au tusubiri nini kwa kitatokea. Hilo yote tutajua baada ya kuiona Young Africans ikicheza. Lakini hii leo wakiwa katika mazoezi yao kuendelea kuivutia kasi Al Hilal Omdurman Florent Ibenge.